Bismillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim. Ukhtilifa fi ami wiladatihi sallallahu alayhi wasallam wa fi shahriha wa fi yawmiha ala aqwali lil ulama almarwiya. Leo tumetoka Ijumaa leo, na leo alhamdulillah tumesali si mbali. Khutba ilikuwa fupi na ilizungumzia mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi na tumesomewa hapa mlango wa Barzanji, kuna kipengele kinachosema khulifa fi ami wiladatihi, wanawachuoni wamehtilafiana ule mwaka wa kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakakhtilafiana mpaka mwezi na hata siku, lakini kaulu rajih, kauli ya wengi ni Rabiul Awwal, ilikuwa ni huu mfungo sita. Ilikuwa leo tuelezee hilo, lakini kwa sababu Mtume ni mwingi katika mambo mengi, basi leo tutazungumzia baadhi ya mambo ambayo yametuletea kama ndoa, bila kusahau uwepo wa Sheikh Hassan Monyo. Lakini leo muda tunao, isipokuwa ndani yetu hapa nafikiri kuna waoaji wengi na kuna walooa tayari, lakini kuna waolewaji wengi pia. Wanasema mapenzi au mahusiano, mapenzi ndiyo maisha, na atakayekosea mapenzi yake atambue amekosea maisha yake. Ulama usuli wanasema mtu anapokwenda kuoa atizame husnan wa mambati, yale matawi ya miti, tizame binti uzuri wake, urembo wake, na kama ni binti amtizame mume wake, uzuri wake, hali zake, wa mambatihi, lakini pia na ile familia anayokwenda kuoa, kwa sababu ukikosea kuoa umekosea maisha yako wa dunia yako pamoja na akhera pia. Ndugu zangu mliooa kama mimi na wale ambao mtaka kuoa au kuolewa, sikilizeni nasaha hii. Mapenzi ni mafiga matatu: mwenza sahihi, mahusiano sahihi na wakati sahihi. Figa la mwanzo, umpate mwenza sahihi. Figa la pili, mahusiano yawe sahihi. Na figa la tatu, wakati pia unatakiwa wakati sahihi. Niulize swali, mahusiano yako ni sahihi? Swali la pili, mwenza uliompata ni mtu sahihi kwako? Yaani yule mke uliokuwa naye au mume uliokuwa naye, ndani ya nafsi yako unahisi huyu ndo mwenyewe, au nilikuwa na haraka hapa nilifeli, niliteleza? Ni mtu sahihi? Hapa kuna hatari kubwa sana. Mafiga yote matatu yakamilike. Sema hivi, alhamdulillah, mimi mwenza nilokuwa naye ni mtu sahihi kwangu kwa 100%. Ili halina kameramani na anayepiga kamera, watu wote wanaingia. Na Mtume kishasema min saadatil mu'min mar'atan salihah wa markaban saliha wa baitun salih. Furaha ya muumini, mke mzuri, kipando kizuri, nyumba nzuri. Ukiwa muumini, hivi ndio vitakupa furaha.
Usiseme mimi furaha yangu ishahifadhi msahafu, ndio nini peke yake. Na akasema wa min shiqawati almu'minin, na tabu na shida na dhiki ya muumini, mar'atan su wa baytun su wa markaban su, mke mbaya, nyumba mbaya, kipando kibaya. Sasa tunaanza, mwenza uliokuwa naye ni mtu sahihi kwako, anafiti, anakufaa, au kila siku unaamka na mawazo, kila siku unaamka na masonyo? Hata mtu ukipita barabarani, Ustadhi Omar, salamu alaykum, kwenda bwana wewe, vipi? Kila siku mtu wa visirani tu wewe, unakonda maskini, sukari inapanda, presha inapanda, hauko na mtu sahihi. Mimi nasema hivi, na Sheikh Kombo anasema hivyo hivyo, na Sheikh Nasoro Kombo anasema hivyo hivyo, na Sheikh Haidari anasema hivyo hivyo, na Sheikh Kapani. Na siseme kwa kujigamba, mimi nasema pointi ya mwanzo, mwenza wangu ni mtu sahihi sana, kama alivyokuwa Mtume na Saida Khadija al-Kubra. Allah alikuwa mtu sahihi sana kwa Mtume sana sana. Japo si mashehe tuna wengi, lakini sahihi. Yani kosea vitu vyote, hapo usiteleze. Wakun hadiqan, huwa na jicho kali sana kumtafuta huyo mwenza. Ili jambo la kuoa hili si jambo la kusema Talib mtafutie mchumba, Sheikh Othman mtafutie mchumba. Hili jambo hili la kumtafuta mwenza sahihi ni jambo la kuacha shughuli, kufanya shughuli na kuanza shughuli. Ni jambo la kuhangaikiwa kweli. Kama utaka mke tu utapata, lakini kama utaka mwenza sahihi si jambo la kuunganishiana unganishiana tu. Mimi wakati namtafuta mwenza sahihi, wallahi nilitafuta Dar es Salaam nzima, Dar es Salaam nzima namtafuta mwenza sahihi. Nikaenda mpaka mkoa wa Zanzibar, sijui nchi ya Zanzibar, nikaenda Zanzibar mimi. Ukiacha Sheikh Nasoro yetu tuloenda, nimeenda Zanzibar bado nikawa sijapata mtu sahihi. Nilipotoka Zanzibar nikaenda Tabora natafuta mtu sahihi. Kwa kumtafuta mtu sahihi nikalala msikitini itikafu peke yangu Shinyanga Tinde huko mpaka sehemu inaitwa Maskati Fisi, kote nimefika huko. Si unaelewa sawa sawa? Nikapata wachumba 41, wote hakukuwa na mtu sahihi. Mimi ni mtu wa Tanga, lakini hapo nilipokulia nilitafuta mwenza sahihi sijapata, nikaenda kupata Singida mwenza sahihi. Research ya Kiislamu inasema watu hufungukiwa maisha kwa tendo la zawaji, kwa tendo la kuoa peke yake. Kwa hiyo pia miongoni mwa milango babu karahiyatu neema, milango ya kuchukiwa na neema, kuna baadhi ya vitu ukivifanya, kuna baadhi ya mambo yatakusibu kabla hujafa. Mbu baghudhatan, yule mbu akikung'ata sheria yake umuue, sawa eh? Ukimwacha yule mbu anaondoka akiwa analalamika, ameondoka, umemfukuza kwenye riski yake, na yale malalamishi yake unapatilizwa. Kwa hiyo mbu
Sallu ala nabi.
dini haijaacha kitu.
Salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Enzi hizo kuna mzee mmoja machimbo ananiuliza, shekhe, mbu akining'ata nikimuua napata dhambi au sipati dhambi? Msikiti mzima ukacheka kwamba ni mzee wa vituko. Nikamwambia sio vituko, umeuliza dini na dini imesema, na kama huwezi kumuua bora umwache, kama zile kauli zinasema Nabii Allah Ayubu akiwarudisha wadudu mwilini wanaomuuma, so alijua karaha yake wa kuwafukuza na kuwaua hawezi. Kiatu unatakiwa uvae cha kulia ukiwa umekaa chini, Ukivua uanze cha kushoto, ukianza kuvaa cha kulia unaingia katika mlango wa kuchukiwa na rehema na neema za Allah. Kuna baadhi ya mambo yatakukuta katika maisha, ima uharibikiwe biashara zako kabla hujafa. Hilo nalo ni kosa. Watoto ni wako mwenyewe, unatoka unakwenda kazini, baba baba, rudi rudi, nitakuletea pipi. Yale matarajio yao lazima ulete pipi. Usipoleta na umewaahidi, kuna mambo yatakupata katika maisha yako kabla hujafa. Lakini pia lakini pia na lakini tena pia nasab. Kuna baadhi ya koo ukiingia ingia zisizoendana na wewe sawa. Kuna baadhi ya koo, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunkahu almar'a, kuolewa mwanamke bi arba'in, kwa mambo manne. La mwanzo hasabiha, nasaba. Nasaba si kutizama tu kwamba ikoo ina maradhi, yanaingia mambo mengi. Kuna baadhi ya koo ukioa, kama una mali inafirisika yote, na kama huna upati tena, upati tena. Na haya wale wenye taalamu za nasaba wanayajua sana. Kule Tanga kuna ukoo wanaitwa Washe na Wahela, wale watakuwa wanawajua. Wale Washe hawaui Wahela, anasema ukimuoa Muhela mnafirisika nyote, na ndio vivyo hivyo. Naye rafiki yangu mmoja kaoa mke wa mwanzo akapata, kaoa mke wa pili akafanikiwa, kaoa mke wa tatu akafanikiwa zaidi. Na wote alikuwa anafanya istikhara, anakaa. Unajua siku hizi kam minan nas malayin, wachache mtu ataka kuoa eti aende kwa shekhe, Sheikh Omar, mimi nitakaoa mwanamke fulani, sasa unasemaje, naweza nikaoa? Taratibu zake hawana hidayati, kila mtu ni shekhe mwenyewe anajua mwenyewe, yakimharibikia ndo anatafuta shekhe hapo. Alivyooa mke wa nne yule bwana alikuwa na mayadi ya magari kila upande, yaliondoka moja baada ya nyingine. Hivi sasa shilingi 100 anatafuta kwa tochi ile shilingi. Anasema Sheikh Othman, nilisikiza darasa yako moja ukaele, alafu ni mtu wa huko kwa kina Sheikh Nasoro. Anasema Sheikh, mimi nilikuwa na mayadi ya magari kila pahala, niliposikiliza tu ile hotuba yako nikasema huyu mwanamke nilivyomuoa huyu ndo kanimaliza. Lakini wakati ananioa ananiambia mimi bwana, nikimpenda mtu nampenda kweli, usije ukanioa ukaniacha. Na leo nimeununua umaskini mikononi mwake. Nikamwambia kima cha chini ulifanya istikhara kama uliofanyia hivi? Ambia nimebeba beba tu. Nikamwambia kazi unayo na lazima umtunze. Sasa nitamtunzaje? Tunalala na njaa kwa ajili yake. Nikamwambia umefika. Lakini mambo ya kuoa ni kuvamia vamia tu. Alokuambia ni nani? Wewe si ndio maana unaona ukisoma katika sira ya Mtume wakeze alooa 6 na unatajiwa na 7, situ min Quraishin, nimechukua namba 1, wa arba'u arabiyatin wa wahidatun min bani Israili. Sijui 6 walikuwa Makuraishi, wanne walikuwa Waarabu, sijui ni Aus, sijui ni Khazraj, hivyo na 7. Kwa hiyo jiwe la mwanzo au nguzo ya mwanzo au figa la mwanzo kumuoa mtu sahihi. Huku kuoa kuna habari kubwa sana huku. Yaani wewe ukipatia utateleza. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanikiwa mabwana kimaisha, akaacha umaskini kwa tendo la kuoa zawaji. Si Allah kasema bwana, wawajadaka ailan faaghna, ulikutwa wewe maskini wewe, faaghna, tukakutajirisha kwa tendo la zawaji, kuoa. Na kuoa kwake akafungukiwa mambo mengi sana, hata ya kidini. Ndio maana tulipoiteka Maka kuikomboa chini yetu, aliulizwa faina tanzil, tukushushie wapi? Asema insibuni khaymata amama kabru Khadija, mimi nitakaa kwenye kaburi la Saida Khadija, sikufikia hapa. Ushirikiano wake, baraka zake ni vizuri. Yaani Mtume alitisua maisha ya dunia na akhera kumuoa Bi Khadija. Ile kumuoa Saida Khadija, Allah akamwekea nyumba peponi, ataishi na mkewe. Ataishi na mkewe. Yaani kumuoa Saida Khadija kajengewa nyumba peponi.
Jibril anamwambia la tahzan ala Khadija inna Khadijata fil janna fi baitin la sakhaba fihi wala nasab, tena baitun min qasab. Yupo kwenye jumba la lulu. Una mchezo wewe, ueleweki eleweki tu, vamia vamia tu, na bado na ninakwambia utabaki macho.
Allah, subhanallah, Allahu akbar.
Utabaki macho, masikio yashatoka hivi, na bado waita watu tu washirikina. Haya watu wa Zanzibar hao, ukiwa lazima kupangie siku ya kuoa, japokuwa nao wamezidi, lakini baadhi ya mambo watu wapo makini. Haya, kwa mfano Othman Michael huyu mnayemuona, mke wangu wa mwanzo nimemwona kwenye istikhara mara sita, mara sita, na nikaambiwa ni msichana ndani ya istikhara. Wallahi mpaka ile mahari ilitajiwa ndani ya istikhara. Unaota unadumbukia kwenye shimo, unakuta unakatwa kati, unadakwa kati kati ya shimo. Ukidakwa ukifungua macho unakuta ndio yule mara pili ya istikhara zenyewe maana yake anakuokoa kwenye matatizo. Kuoa kunaleta utajiri, hasa ndoa ya wake wengi. Allah kishasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, neno la mbele litaskunu. Unajua sakani wewe, hakuna pahala paloambiwa kaa na mke wako muishi, kaa na mke wako mpate utulivu wa mali wa neema. Ilianzia peponi. Adamu aliambia sukuni, stareheka, enjoy. Na Adamu alienjoy kweli kweli alivyooa tu. Yaani kinyume cha zawaji ni ufukara. Alikuwa peponi, alikuwa hata afurahii, hata acheki, kanuna tu na yuko peponi. Mwenyezi Mungu asema huyu bwana nimejaribu kumfurahisha lakini bado. Nimtengenezee mwenza, nimtengenezee anisa, kitulizo. Wanawake kuna siri kubwa ndani yake. Hata yule mtoto mzuri, wewe ukukuoa usivamie yule mtoto mzuri, hatafutwi ndani pale, mshafunga milango, bismillah allahumma jannibna shaytan, mke wangu njoo tutafute mtoto mzuri. Wapi? Yaani mtoto mzuri ukitaka umpate, angalia wakwe zako, angalia babake, mamake, mke wako yukoje, angalia bibi zake, babu zake. Na huu ni ushahidi umekuja mpaka ndani ya Qur'an. Ya Maryam ma kana abuki mraa sau'in wa ma kanat ummuki. Si mnanielewa? Maryam, mbona una mimba? Mbona babako hakuwa mtu mwovu wala mamako si muashirati? Kwamba hivi vitu vina asili. Mtume asema inna irqa dasas takhayyaru linutaifakum inna irqa dasas, chagueni pa kuweka mbegu zenu, kishipa kinagonga, asili haipotei. Unaweza ukamuoa mwanamke khafifa walia taqiya, hijabu mpaka umu, lakini kaka zake walevi, hakuna mashaka. Watoto watakaozaliwa wakaja kuwa walevi wakafuata tabia za wajomba. Sipige kelele sana na mishipa ya shingo ikakuwa, huyu mwanangu hatafanani na mimi. Umewaona wajomba zake wakoje? Kisha Mtume sema iyakum bikhadharai dima, acheni kuchuma mboga za kijani zimeotea jalalani, mchicha ya jalalani. Wakauliza wa makhdharau diman, ni wapi hao? Asema alhasunati min mambati su, ni wanawake warembo, wanasali, mahafidha, lakini wametokea koo mbaya. Babu mshirikina, unategemea nini? Kitoto mapema. Juzi juzi kuna mtu kaja kunilalamikia hapa, she nini dada yetu kartadi,
Allah.
kartadi ya tatu pale. Mama ana uchungu na dini kwa sababu babu zake washirikina, karitadi hivi hivi. Nikamwambia labda hamjaishi kidini, niambia shekhe mwetu dini kwenda mbele. Babu na bibi washirikina kweli kweli, kartadi, hataki kusikia hata dini. Vitu haviji ghafla ghafla hivi. Sisi mnatuona tulivyo. Sheikh Omar, sio Sheikh Abdallah. Hivi kupenda penda dini ufikiri zinatokana kwa wazazi wetu? Huko kuna wazee wamefanya jambo. Au nikupe hadithi, hadithi kudus, ana Allah idha titu raditu wa idha situ ghadibtu fa idha ghadibtu fala'antu wa idha la'antu fa inna la'anati tasilu ila sabi min alwalad. Hilo nalo hujaliona. Mimi ndo Mola wenu, nikitiiwa naridhika, na nikiasiwa nachukia, na nikishachukia natoa laana. Ukisikia maana ya laana, maturudu min rahmatillah, ni mtu kufukuzwa katika dini. Na nikishatoa laana yangu inaenda mpaka mtoto wa saba. Vidhambi amevifanya babu huko vinakukuta we mjukuu. Kwa hiyo ukitaka kuoa, jiwe la mwanzo au figa la mwanzo, mtafute mwenza sahihi. Ndio maana hata katika dini mwanamke akipata mchumba afaaye, tunatizama tabia yake na dini yake. Kutizama dini, angalia na asili huko nyuma ikoje asili. Kwa mfano mimi babu yangu mzaa mama automatically alikuwa shekhe kabisa, na babu yake na babu yake walikuwa mashehe kabisa. Tunaachaje na sisi kuiga nyayo zao? Wewe unaingia kwenye familia, yani nafuni huyo mke wako tu, lazima asili itakusumbua sana. Unaoa familia wana mishipa ya hasira, hawana subira hata kidogo. Unakuja kupata tabu naye huyu mwanamke huyu, maana utafanya kila wema haoni. Sema astaghfirullah alazim, nimeoa balaa gani? Na utakonda, utaumia. Kwa hiyo jambo la mwanzo, kuoa ni utajiri mkubwa. Ukitaka ujenge, ukitakiwa ufanikiwe dunia yako, sehemu ya mwanzo kabisa, usioe kienyeji yenyeji tu. Tuliza akili yako vizuri kabisa, fanya istikhara kwanza, alafu pia vile vile angalia nasaba hii, mashehe, mimi kabila yangu ni kadha wa kadhaa, nioe hapa ni sawa hapa. Usijipe ushehe mwenyewe. Kuna watu yatashayahun wenyewe wanajipa tu ushehe, mimi najua kila kitu, unajua huku na unajua. Kwa hiyo jambo la mwanzo, mwenza sahihi. Wallahi guys, nawaonea huruma sana vijana wa kileo, wanaishi maisha ya kuigiza, yani ndoa zao miezi 7 miezi 8. Research iliyofanyika leo Sheikh Omar, kila siku Dar es Salaam peke yake zinavunjika ndoa 300 kila siku, si mchezo. Wanachoachana hawajuani sababu nini, vidole mpaka machoni. Sasa hivi visasi mapenzi kwenda mbele. Narudia tena, mapenzi ndiyo maisha. Uwe mzee uwe kijana, ukikosea mapenzi umekosea maisha yako. Ukiyaona mapenzi, jiambie mapenzi shikamoo. Kuna watu ushehe umewashinda baada ya kuvamia vamia. Mwenza sahihi. Piga la mwanzo unasema naye mimi mwenza sahihi, sijui nawe unaimtizama. Jambo la pili, lazima jitahidi sana mahusiano yawe sahihi. Mahusiano, inawezekana mwenza ni sahihi sana, lakini mahusiano yenu si sahihi. Kuna baadhi ya maustadhi ustadhi alivyojua kutia ala fatha kasibu, wanawaoa watoto watu kwa mijarabati. Kuna zile tajribu mijarabati, kuwavuta watu kwa shikeli zile, kwa madawa tuseme kabisa. Na kuna watu mguu mosi mguu pili anaenda kwa Sheikh Omar kwa sababu anajua anafanya falak. Sheikh, kuna binti mimi sichomoi namtaka. Utamhuri. Hayo sio mahusiano sahihi, na siku moja hayo yatakuadhirisha. Kuna watu wanaenda kwa waganga amvute binti, na binti naye anaenda kwa waganga anamtaka kaka fulani. Umekwisha. Hakuna mapenzi ya madawa, hivyo vitu vina expire. Mapenzi ni risk, na kila mmoja ana mke wake na kila mmoja ana mume wake. Jicho la kuona mchumba, mchumba sio mke. Inawezekana mwenza ni sahihi, mahusiano yako si sahihi. Kwa nini si sahihi?
Mmetongozana kinyume cha sheria, na hata kabla hamjaoana mkasema hivi, hebu tuhakikishe kama tutaoana. Mmeanza kwa kuziniana, hujazini, mmeanza kushikana shikana maziwa. Tunasema wazi wazi, kuna madhara makubwa sana, yaani madhara makubwa kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa. Umekwisha, yaani umekwisha. Azani yuzna. Ukimzini binti wa mtu, mama yako ataziniwa, na lazima ujue hilo kwanza, ujue zina deni, zina ni deni, afu umenuksi, umetilia nuksi kitu tohara. Ndoa zote ambao watu wameishi kwa kukamatiana, wallahi hazina utulivu. So nyote mlijikuta wajanja. Tena we ni Muislamu unamzini binti wa Kiislamu eti utamuoa, na wakati hata hao majahili. Mimi nishakutana na mtu hana dini pesa mbili, anakuja kuililia, unalia nini bro? Shekhe bwana, binti nimempenda, nimehonga vingi sana, tumelala, tumeamka, leo kanikataa. Nikamwambia simshaziniana msha. Ambia wallahi shekhe, tumeingia hoteli, tumeingia guest, tumelala. Akataka kunibariki kunipa tunda lake lile. Mwanaume sema, nikakataa, nikamwambia siwezi kukuharibu kwa sababu nitakuoa. Angalia hata majahili wana mapenzi ya kweli, wana subira. Wewe mchumba unayemwandaa kesho ukisimama naye ushapitisha mikono huko sijui wapi. Huyu vipi? Huyu unamuonaje, unamuonyaje na zinaa baadaye? Mara nyingine unasoma ruqya, unaoa hapo hapo kwa ruqya, una haya wewe. Atakuaminije huyu na ruqya zako hizo? Siku nyingine ukiona wateja ambia ataongeza, ndio tabia zake. Alamana tuiza, uaminifu ni heshima. Anza kuweka uaminifu kwa mkeo, usimuoneshe tamaa. Wako wanaume, na naweza nikasema tupo. Yaani unaenda darsa mara nyingine, si unajua wivu wa wanawake. Mimi naona kama uko kwa Sheikh Chande hakuna darsa, mimi naona kama unaenda kuona. Ndio mimi kuona nafanya basiri bwana. Mimi muungwana, wewe mwenyewe unaona nilikupataje? Vile nilivyokupata wewe mwenyewe. Vile nilivyokupata wewe mwenyewe ndo basi nitampata mtu mwingine. Wako baadhi ya wanawake ambia wallahi mimi mume wangu hata nikiambiwa yupo guest house siamini. Unaona uaminifu? Lakini mwingine ushe utakuwa hapo huyu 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 ba fulani hata apite mbuzi atamtaka hapo hapo. Jamani, ndivyo sivyo? Yaani wewe usipate tabu. Yaani ukitaka kujua tu Sheikh Osmani yumo au Zuga, kamuulize mke wake.